Na wa SDA muulize maswali. Kaa kwa kiti hapo. Wa SDA mmedanganywa na tena mkaanza kuambiwa watu ambaye wanawaambia ukweli ati wanaitwa offshoot. Hiyo ndio kaile kawimbo mnaibaga kenye mnajua tu chorus peke yake. Habari yako bwana?
Niko salama.
Ongea kwa sauti. Habari yako?
Mi niko salama.
Mimi naitwa Dasha. Wewe unaitwa nani?
Na mi naitwa Dennis.
Dennis. Mimi ni Mkristo na wewe?
Nami pia ni Mkristo.
Uko na swali?
Mi niko na swali.
Uliza.
Na swali nataka kuuliza kutoka kwa Biblia.
Sawa kabisa, uliza.
Nisomewe Yohana wa kwanza 5 mstari wa
Wanane.
7.
Haya, mpe.
Na ningependa tusome from King James Version.
King James Version ndio inaitwa iko 5:7. Ukisomea ya Kiswahili ni 8.
Ndio hiyo sasa nataka.
Sasa kusomea 7 kwenye King James Version. Hiyo ndio msitu ambayo imebaki tu mjifiche, ikiwekwa moto mnakuwa sasa tena hamna mahali pa kuingia.
Inasema, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one.
Ndio. The Father, the Word Aha. Haya, mpe sasa. Si ndio?
Ndio hiyo.
Sasa
Tena nauliza hiyo hiyo tu. Tuingie Yohana wa kwanza, Yohana Injili kwanza, Yohana Injili 1:1.
Moja moja. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Basi.
Swali yako.
Sasa unaposema tuko na Mungu Baba peke yake, hao wengine unaoweka wapi? Na Biblia imesema wako kitu moja. Hiyo ndio swali langu.
Kwanza maiki ni yako. Unajua Kiingereza?
Ndio.
Mahali pametumika R, maana yake nini?
R si ni maneno ya plural.
Ya wigi.
Ehe.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo Baba kado, neno kado, Roho kado.
Ehe. Ndio, lakini
R1 wana umoja. Si ndio?
nakuelewa.
Tuongee tu vizuri mimi na wewe, maana umekaa ili uelewe.
Ehe.
Kwa hivyo andiko la waraka wa kwanza Yohana 5:7 halijasema kuna Mungu watatu.
Mimi sijasema Mungu watatu.
Basi kwanza
Mimi nimesema Mungu moja katika utatu. Sasa wewe ndio unataka Okay, Biblia imesema aje?
umetoa wapi?
There are three witnesses in heaven. The Father, the Son, the Word and the Holy Spirit, and these are one.
Sasa haijasema this is one, these are one, wana umoja.
How yeah.
Kwa hivyo ni
Sasa wewe ndio unaweka wana umoja. Biblia imeweka, okay, Kiswahili imesema wana umoja.
Mpe asome Kiswahili. Sasa wewe unasema ni mmoja, hakuna kitu kama hiyo. Ni umoja, si ni mmoja. Soma 5:8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja, ni umoja, ni umoja, ni umoja.
Ndio. Ati simu moja. Simu moja. Mpe maiki. Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa ile kitu ambao nataka nikuulize wewe.
Ndio.
Wa kwanza hapo anaitwaje?
Anaitwa Mungu Baba,
Wa pili anaitwaje?
anaitwa Neno, Roho Mtakatifu.
Wa tatu anaitwaje? Sasa swali kwako. Katika Mungu, katika Baba na huyo Neno na huyo Roho Mtakatifu, sasa nani Mungu mmoja?
Okay. Kwangu mimi ndio hiyo sinaendelea kukuambia.
Naomba andiko, si wewe. Damu.
Kwangu mimi na kulingana na andiko uwe separate.
Mpe huyo. Sasa wewe umesema huwezi separate, si ndio? Haya, nipe 3:16 Mathayo.
3:16.
Ati huwezi separate, umetoa wapi hiyo? Hiyo ni wewe umeweka hapo. Hakuna mahali sema huwezi separate. Hiyo ni wewe umeweka. Haya, soma.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Mpe maiki. Nani hapo anabatizwa?
Yesu
Si ni yule anaitwa Neno?
ndio
Haya, mpe endelee.
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Twende. Maliza.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mpe maiki. Hiyo sauti iko huko juu ni ya nani?
ni ya Mungu,
Na huyu anabatizwa hapa nani?
ni Yesu.
Hiyo sauti imesema huyu Yesu ni nani?
Anasema ni mwanangu mpendwa.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Sasa ndio hiyo nami nataka kukuuliza hivyo, unataka kusema Mungu ako na pipi, ako na mwana?
Ndio maana tuliporudi katika Yohana kwanza mstari wake wa Ngoja, hapana, hapo hapana.
Kabla tujaenda huko, tutaenda kidogo tu na kuomba dakika moja.
Wewe ndio unataka kunipeleka mbio.
Na kuomba dakika moja, nitakupa muda wako wa kuongea.
Wacha turudi mahali swali ilikuwa.
Haya, rudi huko.
Ndio inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno na hilo neno lilikuwa Mungu. Lakini ndio hiyo, lakini sasa wewe unataka kunipeleka story ndio sasa
Tutaenda huko, tutaenda bana. Sio story. Nimetoa andiko.
ndio hiyo, hata mimi ni andiko nimetoa.
Ngoja kidogo tuende polepole. Nitalitoa lako tulisoma. Tunaposoma lako usiruke. Na wewe tukisoma lako nisiruke. Usikae kama unahepa. Na mimi nisikae kama nahepa.
Sichaepa. Haya,
Sasa andiko lako litasomwa. Sasa turudie yenye nimesoma, mpe maiki. Yako tutasoma, sikatai. Soma kwanza hapo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Twende. Twende. Maliza.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aya, mpe maiki sasa. Ndugu yangu, hiyo sauti inatoka mbinguni ni ya nani?
ni ya Mungu,
Huyu anayebatizwa ni nani?
ni Yesu.
Kwa hivyo Mungu anasema Yesu ni nani?
Mungu anasema ni mwanangu mpendwa.
Kwa hivyo ukiulizwa Yesu ni mwana wa nani, utajibuje?
Nitasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa kabisa. Sasa twende kwenye andiko lako sasa.
Okay, sasa ndio hiyo, turudi Yohana kwanza, hiyo kwanza.
Waraka wa kwanza Yohana.
Hapana.
Yohana 1:1.
Hapana,
Haya, twende sasa Yohana 1:1 sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende. Safi. Haya, mpe. Sasa ni hoji. Swali yako gani?
Sasa ndio hiyo unasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Biblia imesema Yesu ni Mungu. Hilo neno ndio linasema ni Mungu.
Haya, mpe, rudia andiko.
Ngoja tutarudia, ndio sijamaliza.
Okay.
Hata tukiingia katika Mwanzo, ndio hiyo
Kabla hujaenda huko sasa. Sasa unakimbia wapi? Tukae hapo kwanza hiyo andiko.
nataka kupigilia msumari hiyo nini yangu.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1 ukianza 1 kuteremuka linasema
Moja ngapi? Mpe asome. Usitupe maelezo. Biblia iko hapo. Unataka Mwanzo 1 ngapi?
1 kuteremuka.
1:1. Soma 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Twende.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Unataka tuende wapi sasa? Tufike wapi? Ama ni hapo?
Nilikuwa nataka kuangalia mahali anasema tuumbe.
Ni hiyo 26 hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Aya, mpe maiki. Si ni hiyo?
Sasa kama ukisema ati Mungu, hii utatu inafanya kazi kwa umoja. Mungu anasema tuumbe, hakusema aumbe.
Sasa wewe ile kitu unatakikana ufanye ni hii. Na unisikilize vizuri. Biblia inatakikana kujieleza. Kwa mfano hapo Mwanzo 1:26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tuumbe in plural.
Kwa sura, sawa. Si anaambia mtu mwingine.
Nani? Si ni hao au watatu?
Usiongeze. Biblia itasema ni nani aliambia saa hii.
Lakini si huko mwisho ilisema wako masaidi watatu. Hao ndio Mwana, Roho na
Ndugu yangu, andiko limesema hapo. Mungu amesema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
ndio, ndio
Swali kwako sasa. Katika Biblia hiyo hiyo, kabla dunia haijaumbwa, nani alikuwa pamoja na Mungu? Ama ni akina nani walikuwa pamoja na Mungu ambao ana mfano wake na ana sura yake kwa andiko?
ni Yesu na Roho Mtakatifu.
Sasa naomba unipe mahali Roho Mtakatifu ana sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Nipe.
Okay, tunaposoma ila
Naomba andiko. Umeelewa swali?
okay, unajua kuna hata mimi nakuelewa.
Swali yangu nimekuuliza hivi. Nauliza, nimeuliza aje?
Umeuliza wapi? Aya, tuingie Yohana 4, Yohana 4 mstari wa 24.
Nimeulizaje kwanza? Kidogo tu.
Ndio hiyo
Elewa swali kwanza. Sijauliza Mungu ni roho. Elewa hivyo.
Umesema Mungu.
Sikiliza tafadhali. Unajua usikae kama tunashindana. Mpe huyo asome andiko. Fanyia andiko haki. Usirubanubane. Ukiniuliza swali na kujibu wenye vile unaniuliza. Nikikuuliza nijibu. Soma Mwanzo 1:26. Soma.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Kwa hivyo wale walikuwa hapo, ama yule alikuwa hapo, ana mfano wa Mungu na ana sura ya Mungu. Sawa?
Sasa nakuomba andiko.
Ndio hiyo nakupea Yohana 4 mstari wa 24.
Haya, mpe asome sasa. Haya, mpe asome sasa. Soma. Haya, mpe asome, mpe asome. 4:24.
Yohana 4:24.
Soma.
Inasema hivi, Mungu ni roho.
Haya, mpe maiki. Si ndio?
Ndio.
Nimekuulizaje?
Tumesema wapi Mungu anafanana roho ama Roho Mtakatifu anafanana Mungu? Na Biblia imesema Mungu ni roho.
Imesema hivyo. Nilikuuliza Mungu ni nani?
Si ulisema wapi roho anafanana Mungu?
Hiyo imesema hivyo.
Imesema Mungu ni roho.
Na nilikuulizaje?
Nani amesaa wahi? Mimi sijawahi ona Mungu.
Mpe huyu.
Hata alafu
Mpe huyu ndugu yangu, maandiko yanaeleza Mungu. Kwa mfano, nisaidie Wakolosai 1:15. Hiyo ni example nakupea.
Inasema 1:15 Wakolosai, naye ni mfano wa Mungu.
Inasemaje? Ndio. Anzia 12 ili aelewe.
Inasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, na alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mwana wa pendo Asoma 15 sasa.
Pendo lake. Amnaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Mpe maiki. Hapa tunaambiwa mwana wa Mungu ni mfano wa Mungu, sawa?
Ndio.
Sasa nakuuliza swali sasa. Roho Mtakatifu ni ana mfano wa Mungu, ana sura ya Mungu. Yesu ana mfano wa Mungu, nimetoa.
Ndio hiyo nataka kukujibu pia.
Nijibu sasa.
Mungu akiwa mbinguni, Yesu akiwa mbinguni hatujui alikuwa sura gani. Lakini alipoingia kwa sababu ya dhambi akachukua mwili wa mwanadamu. Si maandiko Ngoja nimalize, ndio hiyo nataka kukuambia.
Sijauliza hivyo. Naomba maelezo upeleke kwa kanisa. Hebu mpe huyu uelewe swali. Maelezo upeleke kwa kanisa darasa. Hapa ni maandiko tunataka, si itikadi ya kanisa yenu. Itikadi ya kanisa yenu weka nayo, lakini tunataka andiko. Kwa mfano, nisaidie Wakorintho wa pili 4:4.
4:4.
Maandiko yajieleze, usituletee hadithi ya kanisa.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu.
Safi. Wasioamini, Mpe maiki. Andiko linasema Kristo ana sura ya nani?
Ya Mungu.
Na nikatoa andiko lingine, Yesu Kristo ana mfano wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ana mfano wa Mungu na ana sura ya nani?
Ya Kristo, yaani ya Mungu.
Sawa eh? Na katika Mwanzo ile tulisoma na wewe, Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura Na Yesu ni mfano wa nani?
yetu. Wa Mungu.
Na sura ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliambia nani?
Ngoja usema ati ni Yesu. Biblia imesema walikuwa, hajasema alikuwa ameambia nani.
Mpe andiko 17:5 Yohana.
Inasema
msipotoa itikadi mumewekwa na kanisa, mko kwa taabu.
Na sasa Baba,
Ondoa itikadi, ondoa mafundisho ya kanisa, utajifundisha. Soma 17:5 Yohana.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Yesu anasema Baba yangu unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Yesu anasema pamoja na nyinyi, pamoja na nyinyi,
pamoja nawe, pamoja nawe, kabla ulimwengu kuwako.
ya Mpe maiki. Yesu anasema walikuwa na nani?
Walikuwa na Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliambia nani?
Aliambia Yesu
tuumbe mtu kwa
Okay, hapa amesema tulikuwa na wewe. Pia Roho Mtakatifu hajawekwa kando.
Haya, nipe andiko Roho Mtakatifu alikuwa hapo akiwa Mungu.
Okay.
Nipe.
Ndio hiyo nataka kukuuliza swali before nikupee maandiko.
Uliza. Uliza.
Yesu anapoenda mbinguni anasema yule ambaye angeacha yeyote ila tu msaidizi ambaye atakayetoa nuru ambaye ako kiwango chake.
Haya, mpe nimuulize Yesu. Unajua shida yenu nyinyi, mnawekea Yesu Mungu Roho alituma. Yesu hajawahi tuma Mungu Roho. Yesu alituma Roho wa Mungu, si Mungu Roho. Roho wa Mungu is not another God. Elewa hivyo. Msomaji.
Na vitu ni mingi, ukiwa na swali unakaribia hapo.
Ukae hapo. Sasa niulize Yesu.
Ndio.
Wewe Yesu ulituma nani ili aje? 14:17 Yohana Injili.
Inasema 14:17, ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli.
Twende. Ati hebu anzia 16.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Twende. Maliza.
Ndiye Roho wa kweli.
Mpe maiki. Yesu alituma nani?
Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
Roho wa Na katika Trinity kuna Mungu Roho ama kuna Roho wa kweli?
Mimi najua katika Trinity Tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Yesu alituma nani?
Alituma Roho Mtakatifu.
Na nyinyi mko na?
Si Mungu Roho nasema.
Na Yesu alituma?
Alituma Roho.
Na nyinyi mko na?
Wacha hapo sasa unataka kuniconfuse. Wacha nikuulize swali. Hapo hapo sasa unataka kunipeleka Ndio hiyo nataka kukwambia.
Hivyo.
Hata Yesu anapoenda mbinguni anapoagiza wanafunzi wake, anawaambia waende wapatise kwa jina la nani? La Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
La Baba, la Mwana Sasa swali kwako.
Acha sema.
Swali kwako.
Ndio hiyo.
Yesu amewahi sema watu wabatizwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Okay, anaposema Okay, ndio hiyo hata mimi.
Jibu swali. Mpe huyu maiki. 5:37 Mathayo.
Inasema 5:37.
Inasemaje? Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo au sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule muovu.
Maneno yenu Mpe maiki. Maneno yetu yawe ndio au sio si?
Ndio ndio Ama sio sio.
Yesu amewahi sema watu wabatizwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Anasema wabatizwe katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna
Kuna Baba kuna Mwana na kuna Roho,
na kuna Mwana na kuna Roho, lakini nyinyi mko na Mungu Baba
na yote ni kitu moja.
Ni sawa.
Mimi sitasema.
Haya, chukua hii. Kanisa yako ni gani?
Mimi ni Mwadventista.
Haya, chukua katika simu iko hapo yenu. Msomaji, nisaidie ukurasa wa 69. Sasa hapo ndio nakusulubisha hapo.
Inasema
Anzia juu 69.
Seventh Day Adventist believe God the Holy Spirit.
Haya, soma topic ya hiyo. Sema hiki. Hapo kuna
Amesema God the Holy
Si amesema, amesoma.
Hii si Biblia.
Ni nini?
Kila jambo tunalitoa Si ni kitabu umesema ni ya Waadventista.
Ni nini hiyo? Ya nani? Na wewe ni Unaikubali, unaikataa?
Mimi ni Mwadventista.
Jibu swali, unaikubali?
Naikubali.
Haya, isomwe. Hapo kuna
God the Holy Spirit.
Hapo kuna
Imeandika God the Holy Spirit.
Kwa Kiswahili
Wanasema Mungu Roho Mtakatifu.
Haya, mpe huyu sasa. Wakorintho wa kwanza 8:9.
8:9.
Wakorintho wa kwanza. Warumi.
Warumi 8:9.
Warumi 8:9.
Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu 8:9.
Inasemaje? 8:9.
Warumi.
Warumi.
Inasema hivi.
Twende.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu.
Mpe. Ikiwa
Okay, nataka Najibu before nijibu, wacha uliniuliza
jibu swali hapo imesemaje? Kidogo tu, kidogo tu kwanza.
Hapana.
Tafadhali ndugu yangu, mpe huyu maiki. Nitakupa nafasi ya kuniuliza. Utaisoma, utaniuliza tu, mpe huyu.
Nakupea before.
Mpe huyu kwanza huyu, mpe huyu kwanza. Kitabu uko naye hapo. Sikufukuzi hapo. Muda wako nitakupa. Sawa eh? Hapo kwa Biblia hapo. Soma tusikie.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu.
Ati nani? Kwa hivyo Biblia inaongelea Roho wa nani?
Wa Mungu.
Kitabu cha SDA kinaongelea Mpe maiki, ni kitu moja.
Mungu Roho.
Kwangu mimi nitasema ni kitu moja.
Labda ukuwe mjinga. Labda ukuwe mjinga basi.
Sijakuwa mjinga maana Katika hiyo kitabu pia unaposoma, maana uko nayo hapa.
Sikiliza nikuonyeshe kitu. Iko hapa, soma.
Ndio hiyo.
Soma.
Wametoa maandiko mengi.
Haya, atoe tusome. Yatoe hiyo maandiko ametoa hapo, isomwe. Tuone andiko moja iseme Mungu Roho. Si uko hapo? Si una hiyo maandiko hapo? Anza la kwanza, la kwanza.
La kwanza tuanzie Acts 10 mstari wa 38.
Haya, soma 10:38 Matendo ya Mitume.
Inasema
iseme Mungu Roho. Kunyeshe mvua ya makunguru.
Ikisema tu hivi nisimame.
Usimame.
10:38. Inasema Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote.
Twende. Haujaona Mungu Roho?
Hapa sijaona.
Hebu mpe. Hiyo ni ya kwanza, miss.
Ndio hiyo nataka kuuliza, Mungu ana Roho anafanya nini hapo katika hii andiko?
Si imesema, si umpe asome. Hujaelewa?
Inasema inasema habari za Yesu wa Nazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Mungu alimtia mafuta Kwa Roho Mtakatifu.
kwa Roho Mtakatifu.
Imesema ni Mungu Roho.
Mbona hakutumia malaika, anatumia Roho?
Ate ni taabu ya dhehebu.
Hiyo ndio taabu.
Unajua,
Sikiliza, wacha nikwambie kitu moja. Kile ambacho tuko na shida nacho si kuwa Mungu anatupa roho wake. Hiyo tuna shida naye. Mungu anatupa roho wake, mpe usikie. 5:32 Matendo ya Mitume.
Inasema 5 Matendo ya Mitume inasema hivi, na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Inasemaje? 5:32. Soma. Sisi tuko mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Mpe maiki. Mungu anatupa roho wake, sawa? Lakini Mungu hajawahi tuma Mungu mwingine, sawa? Roho is not another God, is the spirit of God. Umeelewa hiyo?
Bado sijaelewa.
Huwezi elewa.
Asante.
Huwezi elewa wewe. Hata upigiwe darama kwa sikio utaelewa. Maana hiyo katekisimu imekufanya kuwa mlevi. Hiyo katekisimu yenu hiyo. Haya, toka, wachia mtu mwingine aulize swali.